Hii inatokea mkoani Arusha. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM ya wilaya ya Meru wamefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali katika wilaya hiyo ikiwa ni kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kamati hiyo imekagua majengo ya shule ya msingi, shule ya sekondari Mbuguni, shule ya sekondari Majengo Kati, zahanati ya Karangai pia na vikundi viwili vya ujasiriamali. Katika ukaguzi huo, kamati imepongeza miradi hiyo na kugundua changamoto chache ambayo kamati kupitia katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Meru Joshua Mbwana Hungura anatoa ufafanuzi.
Tafuteni mafundi wazalendo. Tukiwa na mafundi wazalendo wakifanya kwa kujituma, kwa sababu kazi ni yao, watafanya vizuri. Lakini tukitafuta mafundi kwa sababu ana shida, kwa hiyo anataka kujenga ili apate hela, atafanya tu ili amalize, apate hela, aendelee na utaratibu mwingine. Lakini pia muwe wakali kwa wale mafundi. Kwa hiyo mimi niombe wote kwa ujumla, tukitimiza wajibu wetu kila mmoja kwa sehemu yake pale alipo, mimi naamini kila kitu kitakuwepo. Kwa bahati nzuri, ziara hii ya kamati ya siasa amekuwepo mwenyekiti wa halmashauri, amekuweko mkurugenzi na wataalamu wake. Kwa hiyo changamoto zote mmeziona, mmezisikia. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi mmeyasikia. Tunatamani sana tutakaporudi kipindi kingine, basi hizi changamoto ambazo tumeziona na haya maelekezo tuliyoyatoa, basi mkiyafanyia kazi tutafarijika na kuona kwamba ni kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu kwa wananchi wake. Lengo wote ni kuwatumikia wananchi.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Meru ndugu Emmanuel Mkongo amepongeza utaratibu huo wa chama katika kukagua miradi na kusema unasaidia utendaji kazi wa watumishi wa umma.
Unapokuwa na chama wanageuka mainjinia, wanakagua, inatupa moyo, yani wanakuwa na utaalamu hata wa kuona kwamba wanasimamia vizuri ilani, na hii inatusaidia kama wataalamu hapa ambao, na bahati nzuri mimi kwenye kila miradi ninaunda kamati, na nilifanya hivyo ili kila kamati iwe na mtaalamu. Kwa hiyo lazima kwenye kamati za kusimamia miradi injinia yupo, mtu wa fedha yupo, mtu wa manunuzi yupo. Na nimefanya hivyo ili miradi yote inapotembelewa wale wataalamu wa msingi wanakuwepo.
Tuna changamoto ya maabara. Tumeanza sisi na wananchi kuhamasisha, tumefanya harambee juzi, tumepata vifaa vichache, tumeamua kuanza ujenzi wa maabara pale. Tunaiomba tusaidie kuisukuma halmashauri na serikali kuu, angalau na yenyewe iweke mkono ili tuweze kumaliza hiyo maabara kwa wakati, wananchi wetu waweze kupata vipimo vya halali ili waweze kupata matibabu ambayo yanajulikana kwamba anatibiwa nini.
Hapa tukawa tunaongea na watumiaji wa jengo ambao ni wale alikuwepo nesi yule mmoja hapa pia na daktari, tukashauriana, ikaonekana uhaba kweli ulikuwa ni mkubwa, na hata vifaa baadhi, mfano mitungi ya gesi na vitu kama hivyo vilikuwa vinahifadhiwa huku ndani, lakini hapa pia palikuwepo na jengo. Kwa hiyo ikabidi tuanze kustudy chini kwanza, pakatusaidia vipi. Kwa tukabadilisha kwanza hata BOQ. Ikabidi sasa tufikirie sasa ujenzi wa hivi vitu vyote pamoja na store kuikamilisha. Kwa hiyo tuliamua kwanza tukaanza kutumia na foundation ili kwamba angalau ibalance pesa. Foundation ikatusaidia sana. Angalau tukaenda tukafikia hii hatua ambayo tulikuwa tumeshaanza kuifikia kabla hatujaanza kuomba tena nyongeza ya pesa. Lakini kilichosababisha ni hicho kwamba tulibidi tujiongeze kazi na tuliwekeana hicho kitu kwamba iwavyo vyovyote vile tunachokitegemea ni kwamba vyoo vikamilike na store tuweze kuwa nayo. Na hata hiyo miundombinu mingine hapo pembeni tulifanya hivyo. Kwa hiyo tulifanya kitu ambacho ni cha zaidi, tukitegemea kwamba tutaendelea kusaidiana na wananchi, ikiwemo tofali zilizokuwepo. Mfano tofali zaidi jengo zilikuwa bado ni imara, japo msingi maeneo baadhi ya kuta yalikuwa yameshaharibika. Kwa hiyo tukasema tutatumia hata vifaa tulivyo navyo kwa taratibu, tutaenda tukafikia hatua ambayo ni nzuri.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, Huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.